Mazuri zaidi, alla tufshi asrara baitiha. Mwanamke mwema ni yule hatoi siri za ndani kwake. Na mama fulani leo, si baba fulani katunywesha maji, hakuna alichokuja nacho. Vipi? Eti kaniambia kahangaika huku na kule hajapata chochote. Mwanaume wa watu kwa kuhangaika kwake kote kule, siri yake natolewa, pale hamna kitu pale. Mimi naambia huyu mwanaume nimemchoka kweli kweli, anatulaza njaa, hakuna uvumilivu. Au pia namna wanavyoishi kwa upendo na mapenzi, mambo ambayo hayatakiwi kutoka ndani ya familia anayatoa nje, anawaambia wanawake wenzake au majirani. Huyu mwanamke anakuwa sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule akiulizwa kuhusu mume wake asema, mume wangu mashallah anatuhudumia vizuri, wala hatulazwi njaa, tunaishi vizuri kwa upendo, familia yetu haina shida kabisa. Hata kama kuna mambo anapitia yeye na mume wake, sisi hatuna shida kabisa. Anaficha hili, Allah tabaraka wa taala ataisitiri hii familia. Huyo ndio mwanamke mwema, na atamtii mume wake kwa yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Wala tuti'uhu fil ma'siyah, na asimtii mume wake kwenye maovu. Kuna mmoja alikuwa akiuliza maswali kwamba mwanamke anadhalilika kwa mume wake kumwingilia kinyume na maumbile. Haya ni maasiya. Kwa nini unamtii mume wako kwenye maovu kama haya? Hii sio taa. Unasema nisipomtii ndoa yangu inavunjika. Yeye sio mwanaume pekee aliyoletwa duniani eti ndio wewe muoe, akuoe wewe tu peke yake, yeye peke yake, bali wako wanaume wengine ambao ni salih, kwamba unapata mwanaume ambao ni mwema, ikishindikana na saa zimegoma, unaachana naye. Mazingira hayo ni machafu. Mwanamke anayetii uchafu wa namna hiyo sio mwanamke mwema. Anamtii mume wake katika toa mambo mema mazuri ya kheri tu, sio mambo maovu. Kwenye uovu anamnasihi. Nukta nyingine, awe ni mvumilivu na mwenye subira pindipo kunapopatikana matatizo na wakati wa raha pia. Wakati wa neema awe mvumilivu, na wakati wa matatizo, mabalaa, awe na subira. Kuna wanawake ikifikia imetokea tatizo, basi anamkimbia mume wake, hana uvumilivu. Sio mwanamke mwema huyu. Subira imegawanywa na wanachuoni katika sehemu tatu: asabru ala taati llah, asabru ala maasiyati llah, asabru fi aqdari llahi almu'lima. Mtu awe na subira katika mambo ya uchamungu. Kama kuna kheri unaifanya, shetani anakushawishi na nafsi yako kuacha kheri hiyo. Kuwa na uvumilivu na ustahamilivu wa kuendelea kufanya hiyo kheri. Kuishi na mume kwa wema ni swala la kheri, endelea kuwa na uvumilivu juu ya hilo. Lakini likitokea tatizo, ni sehemu pia ya mtihani. Ajaba li amri mu'minin in amrahu kullahu khairun in asabathu sarra'u shakara fakana khairan la wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan la. Allah tabaraka wa taala anastaajabu na kufurahishwa na jambo la muumini. Yakimpata mambo mazuri anashukuru na kufurahi, anamshukuru Allah. Na akipatwa na mitihani pia anasubiri, Allah anambadilishia baada ya subira hiyo kheri. Kusubiri kwenye maasi ni vipi? Yani nafsi inakushawishi ukafanye ovu fulani, lakini unaizuia nafsi kuingia kwenye maasi. Kusubiri kwenye mabalaa ndo huku tulikozungumza kwa uchache, sababu muda wetu nao ulitumika sana muda ule.
Na sasa sitaki nitumie na mimi muda kama hivyo. Nimeeleza sifa ambazo zinaambatana na mwanamke mwenye dini. Dini ya mwanamke awe anaswali, anafunga na anamtii mume. Maswali yatakuja, mbona zaka ipo kama ana mali asitoe? Hija ipo kama ana mali asiende? Haendi mwanamke hija mpaka kwa ruhusa ya mume wake, na haendi hija mpaka aende na mume wake au kaka yake, maharimu zake. Mwanamke anayemiliki mali anaruhusiwa kutoa zaka. Hili halihitaji idhini ya nani? Ya mume wake, sababu ni miliki yake. Kuna wanawake matajiri. Haya tunazungumzia mambo ambayo ni muhimili mkuu wa dini. Yaani mtu akaswali akafunga, ni mara chache akawa ni mgumu, pamoja kwamba sasa hivi ni wengi, akawa ni mgumu wa kwenda hija au kutoa zaka. Wanatamani kuendelea kubaki na mali, lakini zisitumike katika njia hiyo. Kwa hali hiyo, Allah tabaraka wa taala amewasifia hawa wanawake wacha Mungu na ibada zingine wakiendelea nayo, akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hizi ni ibada za ziada ambazo mwanamke anaweza kujipamba nazo, kufanya adhkari na kadhalika.